Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Jumapili tarehe 26 Oktoba mwaka 2025. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kufika katika kaunti ya Siaya Bondo kwenye kaburi lake hayati Raila Odinga kuweza kutoa heshima zake za mwisho kwa Mheshimiwa Raila Odinga baada ya kuweza kukosa mazishi ya wiki iliyopita siku ya Jumapili pamoja na kuweza kukosa mazishi ya kitaifa katika uwanja wa Nyayo Stadium. Kipindi hicho hicho, mpenzi mtazamaji, Gladys Wanga, gavana wa kaunti Homa Bay, mwenye alikuwa amemwekea Rigathi Gachagua vikwazo kwamba asije akasafiri kuelekea kwa kaburi lake Raila Odinga katika kaunti ya Siaya, ameweza kutoa ujumbe baada ya kusikia kwamba Rigathi Gachagua anaelekea Bondo. Kumbuka kwamba Gachagua hatakuwa yeye peke yake, bali atakuwa na timu yake ambayo itakuwa inaongozana naye kuelekea katika kaunti ya Siaya. Kama wewe ni mgeni mpenzi mtazamaji, wacha tuliweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, moyo wa ombi, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, kwa sababu ukishafanya hivyo mpenzi mtazamaji, hiyo ndiyo njia moja ya kuweza kupromote hichi kituo nacho kiendelee kugrow, nacho kiendelee kupanuka, kifikie watu wengi. Vile vile nawaomba tafadhali muweze kushare content hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Hiyo ndiyo njia moja nayo ya kuweza kupromote hichi kituo. Karibu tusonge mbele bila kupoteza wakati. Jinsi ambavyo unaona hapo, ikaweza kusemekana kwamba DCP party leader Honorable Gachagua is expected to be in Bondo, Siaya County today on 26th October 2025. Vile vile mpenzi mtazamaji, kutoka hapo Kansla Njohi, mmoja wa viongozi ndani ya chama cha DCP cha Rigathi Gachagua, akaweza kuonyesha Wakenya kila ambacho kimeweza kutolewa na timu ya Rigathi Gachagua. Jinsi ambavyo unaona hapo, wakaweza kusema kwamba media invite, venue Kang'o ka Jaramogi, time 11 am, subject I will be paying my respect to Baba. So huu ni ujumbe wake Rigathi Gachagua ambao aliweza kutuma kuelekea kwa vyombo vya habari kwamba tafadhali njoo tusindikizane moja kwa moja kuelekea kwa kaburi lake Raila Odinga upande wa Kang'o ka Jaramogi, kipindi ambapo nitakuwa natoa heshima zangu za mwisho kuelekea kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Kumbuka kwamba baada ya Rigathi Gachagua kuweza kutishiwa na baadhi ya viongozi ndani ya chama cha ODM kwamba asije akakanyaga katika kaunti ya Siaya, Gachagua ameweza kuamua kwamba sasa kipindi ambapo atakuwa anaelekea pale hakuna kujificha, wewe usijue aende chini ya maji alafu ikuje kusemekana kwamba aliweza kuogopa, ndio maana akaweza kuelekea pale kama mwizi, akaweza kuelekea pale yani chini ya maji bila kuonekana. Unajua mwizi ndiye ananyata. Sijaweza kusema kwamba Gachagua ni mwizi, hapana. Nimeweza unajua kwa Kiswahili kuna kitu ambacho kinaitwa ulinganisho. Nimeweza kumulinganisha endapo angeenda chini ya maji bila kuonekana, akuje kuonekana tu akiwa amepiga picha pale, angeonekana kwamba ameenda pale kama mwizi. Lakini Gachagua ameonekana kwamba hataki kupokea vitisho ambavyo aliweza kupokea kutoka kwa kikundi cha Gladys Wanga. Hapana, amesema hivi, wanahabari wote kutoka eneo la Nyanza, wanahabari wote kutoka eneo la Mlima na Nairobi, njoo tuandamane pamoja kuelekea kwa kaburi lake Raila Odinga. So number one, Rigathi Gachagua ameweza kuamua kwamba mambo yake atayoweka in public. Akienda pale, it is either ataenda kwa live stream kwa page yake aweze kuambia Wakenya, unaona Pale ambapo walikuwa wananiambia kwamba nisifike, hapa ni wapi? Niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba ninampea Mheshimiwa Raila Odinga heshima za mwisho ambazo anahitajika kupewa. Na nielewa mpenzi mtazamaji, mimi na wewe tunajua kwamba siku ya Jumapili mazishi wiki iliyopita Gachagua aliogopa kwenda pale kwa kile ambacho aliona kwamba atapigiwa kelele na mazishi yaweze kuharibika, kwa sababu endapo vurugu ingetokea ingesemekana kwamba Gachagua ndiye ameenda kuharibu mazishi pale. So kama njia moja ya kuweza kumpea Raila Odinga heshima za mwisho, heshima ambazo zinahitajika, Gachagua hakuonekana. So hakutaka mazishi yaweze kukua ya vurugu, kwa sababu alijua kwamba kuna maadui zake ambao hawataki kuona Gachagua akiwa ametembelea eneo la Nyanza, wangepanga waweze kuvuruga magari yake na msafara wake. So Gachagua akaamua wacha mpe Mheshimiwa Odinga mazishi yake mazuri. Hata upande wa Nyayo alipewa intel, alikuwa amepangiwa, so ndio maana hakuenda. Lakini kwa hili amesema lazima ataenda. So wakupanga waweze kupanga, kama watapanga waweze kumshambulia wapange. Lakini macho yote ya Wakenya sasa yatakuwa yanaelekezwa Bondo, kipindi ambapo taarifa hizi zimeweza kutolewa kwamba Gachagua atakuwa anaelekea pale. Kwa nini? Endapo kuna kitu ambacho kitampata Rigathi Gachagua, au hata gari lake liweza kupigwa mawe, au hata Gachagua aweze kuumizwa, the first suspect will be Gladys Wanga, kwa sababu Gladys Wanga na kikosi chake ndio waliweza kusikika wakimtishia Rigathi Gachagua kwamba asije akazulu ama asije akazuru pale. So baada ya Gladys Wanga kuweza kusikia kwamba Rigathi Gachagua anaelekea pale, ameweza kutoa ujumbe, na ujumbe wenyewe ndio huo, mpenzi mtazamaji. Anasema, I have heard that Gachagua is coming to Bondo today. While we welcome him to Bondo, we cannot forget the hurtful remarks he made about Raila Odinga during his illness. Those words left many of us in deep pain. Unaona Gladys Wanga sasa ameweza kuaibika kwamba Gachagua atakuwa anafika pale licha ya yeye kuweza kumzuia. Na Gachagua atafika pale baada ya familia ya Odinga kuweza kusema kwamba kila Mkenya atafika, hakuna mtu ambaye atazuia Mkenya yeyote kuenda katika kaburi la Raila Odinga kuomboleza na wao. So Gachagua amekwisha karibishwa pale na familia ya Odinga. Sasa Gladys Wanga, out of shame kwamba familia ya Odinga iliweza kuacha maneno yake, iliweza kuzika maneno yake ambayo aliweza kusema kwamba Gachagua asiende pale na kuweza kumkaribisha Gachagua. Ameweza kusema kwamba sasa tumesikia Gachagua atakuja hii leo, tunamkaribisha. Na ili hali Jumatatu alisema kwamba Gachagua asikanyage pale. Sasa amesikia kwamba Gachagua anaenda pale, amesema kwamba tunamkaribisha, ila hatutaweza kusahau maneno ambayo Gachagua aliweza kuyatoa kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa mgonjwa. Mimi naona kwamba Gachagua hakuzungumza maneno mabaya. Kwa nini mpenzi mtazamaji? These people provoked Rigathi Gachagua, making him to defend himself or forcing him to defend himself. Waliweza kusema oh, sijui Gachagua ndiye alikuwa anaeneza porojo kwamba Raila Odinga ni mgonjwa, ili hali baba alikuwa mgonjwa. Na Gachagua akaweza kujitetea. So kila kitu ambacho kinatendeka katika taifa letu la Kenya, Gladys Wanga and her cocoons wanamlaumu Gachagua. Na Gachagua ameweza kumwambia kwamba sasa nakuja Bondo, fanya kila ambacho unataka kukifanya. So Gachagua ameamua kwenda pale ili kuweza kutoa heshima zake za mwisho. Gachagua ameenda pale ili isije kaonekana kwamba alikuwa na ugomvi na alikuwa na chuki kuelekea kwake Raila Odinga. Na Gachagua ameamua kwenda pale ili kumwambia mtu ambaye anaitwa Gladys Wanga, you are nothing but a mouthy governor. Ninakuja, kila ambacho kitanipata ijulikane kwamba wewe ndio unaeneza kitu ambacho kinaitwa ukabila, na wewe ndio unaeneza kitu ambacho kinaitwa Siasa za chuki katika taifa letu la Kenya. We will keep you updated. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Remember to subscribe. This is your number one channel.